Rais wa Marekani Joe Biden amesema CEO wa Tesla na SpaceX ambaye ni tajiri mkubwa duniani na swahiba wa Donald Trump anayepambana kumpigia kampeni za urais, alipoingia Marekani alikuwa mfanyakazi asiye na uhalali wa kufanya kazi kwa kuwa alianza kufanya kazi akiwa bado na visa ya mwanafunzi. Biden amesema hayo wakati akiwa kwenye shughuli za kampeni kumnadi mgombea urais kupitia Democrats Kamala Harris katika eneo la Pennsylvania, ambapo amemtaja Musk kuwa kwa sasa amegeuka kuwa chawa wa Trump na kusema namnukuu, "Alitakiwa awe shuleni wakati anaingia Marekani kutokea South Africa akiwa na visa ya mwanafunzi, lakini hakwenda shule, alivunja sheria, alifanya kazi isivyo halali. Leo hawezi kuwa na uhalali wa kuongelea masuala ya kwamba chini ya uongozi wetu tulivunja sheria, wakati yeye pia ni miongoni mwa watu waliovunja sheria." Biden amemlaumu pia Trump na chama cha Republican kwamba chini ya utawala wao walishindwa kusaini sheria ambayo ingetatua tatizo la watu kuingia hovyo Marekani kupitia mipaka ya nchi hiyo, ambapo anasema kwa sasa tuna watu wachache wanaovuka mipaka yetu kinyume cha sheria kuliko wakati mwingine wote tangu Trump akiwa madarakani. Kauli ya Biden inakuja siku chache baada ya gazeti la Washington Post kutoa ripoti inayowataja baadhi ya wafanyakazi wa wahamiaji ikiwa pia na rekodi za kisheria na kuwataja pia watu kadhaa ambao walimsaidia Elon Musk kupata visa ya kufanya kazi nchini Marekani mwaka 1996 baada ya kufanya kazi kwa muda Marekani bila ya visa hiyo. Bado mpaka sasa Elon wala timu ya kampeni ya Trump haijajibu kuhusu kauli hizo za Biden. Mimi ni Bakari Chijumba.
You know in your gut, man, you know in your gut how important this is. You know it. If everything we've worked for, everything you've allowed to happen, he has literally spoken out and said he's opposed to. And his new great, the wealthiest man in the world is now his ally, right? Well, that wealthiest man in the world turned out to be a legal worker here when he was here. Oh, I'm serious. He was supposed to be in school when he came on a student visa. He wasn't in school. He was violating the law. And he's talking about all these illegals coming our way.